Mbunge wa Sirisia Meja Waluke.
Haya, asante sana Mheshimiwa Daktari. His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Speaker wetu Daktari Moses Wetangula, Bishop wetu wa hapa, Mheshimiwa Nakhumicha daktari wetu, Wakristo na wananchi wenzangu wote, pamoja na His Excellency Gavana wetu wa Trans Nzoia Natembeya. Sisi tumekuja hapa leo, haja yetu tumeleta pesa ya kujenga kanisa. Hiyo ndio imetuleta hapa. Kama ni siku ya siasa tutakuja baadaye. Lakini mimi nataka kushukuru nyinyi wote chini ya mbunge wenyu Mheshimiwa Ferdinand Wanyonyi. Amewalinda vizuri, mlipigia mtu mzuri kura na ndio kusudi mmemrudisha mara tatu. So endelea kukua naye, nyinyi watu wazuri, watu ya kwanza. Leo ile kitu mimi naweza kuambia, mimi nimekuwa jana huko Mount Elgon, I mean Mount Kenya, huko kwa mlima ya Mount Kenya, kwa jamii za huko, na nimejionea. Jana tulikuwa wabunge 157, na mnisikize vizuri, hao watu ya Mount Kenya wamejipanga. Sisi watu ya eneo hili, mimi kama chairman wenyu ya Western Regional Parliamentary Caucus, nataka na nawaomba tuungane kwa pamoja. Mkisii yule ako hapa, Mpokoti, Turukana, Mluya, Mjaluo, Mkalenjin, sisi sote tuungane kwa pamoja ndio tuendeshe hii nchi mbele. Tuachane na mambo ya zamani ya kuleta ukabila. Na nataka muoane, kama ni Mkisii naoa Mjaluo, Mjaluo naoa Mkalenjin, muoane namna hiyo na msaane kwa wingi, ndio ukabila ipotee hapo. Ya mwisho, nawaomba sisi watu ya eneo hili, mimi ni chairman ya Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Kakamega mpaka Busia, kuunganisha nyinyi kama jamii, ndiposa jamii kama ya Mheshimiwa Deputy President ituheshimu, lazima tuwe na umoja, na ndio tukiuliza kitu hata kwa serikali tunaipata rahisi, kwa vile sisi tuko na umoja, tumeungana. Tunataka msikombane watu wa Trans Nzoia, mheshimu gavana wetu, wabunge pia waheshimu, mheshimu serikali yetu kuanzia juu kwa Rais William Ruto. Muone mazuri ambayo yeye na Riggy G wamefanyia nchi hii. Hata vile tunasema hivi, rais yako nje anatutafutia, na sisi lazima tumupee mtisha, tumshukuru. Hata mtoto akifanya kwa darasa lazima unasema umefanya vizuri, na anaendelea kwa vile alipata nchi hii economy yake ikiwa chini. So tumupee time Rais Ruto na Gachagua. Mimi natumai ya kwamba watafanya na watarudisha economy ya nchi hii. Hii serikali sisi tuko ndani. Wetangula ndio huyu speaker amechukua nafasi moja kubwa katika hii serikali. Tuko na Nakhumicha ndio huyu, tuko na Musalia Mudavadi ako pale, tuko na kina Namwamba na ma PS na wengine. So subiri, peana subira. Leo mhubiri amehubiri na alihubiri katika kitabu cha Yohana 14:3, wakati Yesu aliuawa akasulubiwa, na wakati alikuwa anaenda mbinguni huko juu kwa Baba, alisema anaenda kuandaa makao, kuandalia sisi. Lakini si mafukara, tutakuwa hapa fukara tu kama hujaokoka kwamba utaenda mbinguni. Kwa hivyo okoka ili Mungu akirudi achukue nyinyi aende. Na kama mimi nitaenda, kwa vile mimi wakati nilienda mazishi ya Yesu Kristo niliambiwa, hata nikaambiwa nitakaa miaka 131. Kwa hivyo mkae kama hiyo.
Amen. Asante.
Asante Meja Waluke. Kwa niaba ya watu ya Endebess nataka kurudisha kwa Mheshimiwa Magufuli. Mnajua Kwanza na Endebess ni mandugu, si ndio? Ndio sababu nimesimama hapa na huyu Magufuli ni rafiki yangu. Magufuli nakupenda na watu ya Kwanza yote nawapenda. Mimi nilishiriki hii kanisa nikiwa mdogo, nimezaliwa hapo ng'ambo Kidea, nimeenda shule primary hapa Kwanza, kuanzia nursery mpaka shule yote. Naibu wa Rais, mimi nataka kuambia wewe katika sehemu hii serikali yako na Rais William Ruto iko imara, na sisi tuko nyuma yenu na tutawashikilia katika kona hii ya ulimwengu. Asanteni, Mungu awabariki.
Mmefurahia yote, sio? Mmefurahia uongozi ambao ndugu yangu ameleta hapa, wajumbe wameongea.